Mtazamaji, na karibu katika Fataki na Mikiki. Kipindi kimeshapanda hewa bwana, na si unajua ifikapo Jumatatu saa 2 hadi saa 3 makao makuu ni Fataki na Mikiki, nyumbani kwao wanaspoti, nyumbani kwao mabingwa wa viwanjani. Kule nyuma tulieni kwanza. Bila shaka mtazamaji, sema nasi katika mtandao wa Twitter @EbruTVKenya, @DavisBere, na bila shaka ndio mambo yameanza. Piga mkao wa kula, manake hii leo mambo yanaenda kwa mazito sana mtazamaji. Lakini yepi ambayo hii leo aswa tunaenda kuzungumzia? Tunaenda kuanza na mbio za Kip Keino Classic ambazo ziliandaliwa siku ya Jumamosi ugani Nyayo, uga ambao ulifunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta, na yalikuwa mashindano ya kwanza. Hizi ni riadha za mabara ambazo zilikuwa zinaandaliwa nchini Kenya, bara lote Afrika, ikiwa jijini Nairobi, ukiwa mkondo wa 7 wa mbio hizi za riadha. Na bila shaka hayo tutakuwa tunaangazia. Pia tutakuwa tunaangazia mbio za London Marathon ambazo zilishika kasi hapo jana Jumapili, pale Mkenya Eliud Kipchoge akishindwa bwana kumaliza katika nafasi yake ya kwanza kutetea ubingwa wa London Marathon, kuvunja rekodi aliyoweka 2000 kule mwaka jana katika mbio za Ineos, lakini alikuwa mwabeshi huyu Churi Matata ambaye aliweka rekodi, ambaye bila shaka alitoa ushindi katika mbio hizi. Kando na hayo, kina dada pia waliweza kushamiri, Brigid Kosgei akija katika nafasi ya kwanza katika mbio hizi za London. Bila shaka mtazamaji, kando na masuala ya riadha, tutaangazia pia timu ya taifa ya Harambee Stars bila shaka mtazamaji inajiandaa kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia, na bila shaka wachezaji wameweza kuwasili kambini tayari. Wachezaji ambao wanacheza soka ya humu nchini wamewasili kambini siku ya Jumapili hapo jana, wanajiandaa, wamepitia vipimo vya COVID-19 kuona kwamba wapo wima kabisa kwa ajili ya mechi hiyo. Wana Zambia nao watawasili nchini siku ya Alhamis kuona kwamba mechi hiyo inapigwa ugani Kasarani, mechi ambayo haitaruhusiwa mashabiki kuingia katika uwanja mtazamaji. Hayo kando, pia mtazamaji, tutakuwa tunaangazia pia ligi kuu Uingereza, mambo yalikuwa vipi? Eti nasikia kwamba kuna mwindaji haramu ambaye aliingia Old Trafford akamchukua Man United akamkunja hivi kisha akamnyanyua mabao, niseme ngapi? Sitasema, 6. Huyu ni Tottenham Hotspur ambaye alimchukua sana huyu mwana zebra, ama tuseme nini, punda milia, lakini hawa watanirushia mawe. Liverpool nao mabingwa watetezi wakashikwa wakabanwa na kanyagwa 7-2 na wana Aston Villa. Kando na hayo pia tunakuwa tunaangazia tetesi za uhamisho. Ni mchezaji yupi amekuja klabu kipi mtazamaji? Leo ni siku ya mwisho, shamra shamra iko vipi? Wapi kwa sajili ngapi zimepigwa msimu mzima katika ile dirisha la usajili? Hayo yote mtazamaji ni Fataki na Mikiki, kaa pale manake tunaanzia humu nchini. Tunaanzia wapi? Ugani Nyayo, ambapo mbio za Kip Keino Classic mtazamaji ziliweza kuandaliwa, mbio hizi ambazo zimetajwa kwa yule gwiji ambaye wa riadha huyu ni Kipchoge Keino ambaye aliweza kutamba enzi zake, lakini wakaona kwamba kwa ajili ya kumsherehekea, kwa ajili ya kumpa heshima hizi mbio za riadha za mabara, wacha tumpe heshima kwa kuzitaja ama kwa kuzipa jina lake halisi. Wacha tuangalie matokeo ya Kip Keino Classic, mbio zipi ambapo wanariadha wa Kenya waliweza kushamiri zaidi pale kwenye television yako moja kwa moja. Haya ni matokeo ya Kip Keino Classic. Mwanariadha Hellen Obiri aliweza kushamiri katika mbio za kinadada za 5000. Hizi ni mita za 5000 kwa kina dada akipiga muda wa dakika 15 sekunde 6.36. Kimeli N Kipkorir aliweza kutamba katika mbio za mita 5000 za wanaume ndani ya dakika 13 sekunde 08 na nukta 32. Kibiwott Abraham aliweza pia kutamba katika mbio za mita 3000 akiweka muda wa dakika 8 sekunde 17.60. Huyu Timothy Cheruiyot, bingwa mkubwa, bingwa dunia katika mbio za mita 1500, aliweza kuonyesha ubabe wake, ukakamavu wake, akasema kwamba mimi ndio mfalme wa mbio hizi kwa kuweka rekodi, kwa kuweka ushindi, na akatoa ushindi katika mbio hizo akiweka muda wa dakika 3 sekunde 34.31. Ferguson Rotich huyu aliweza kutoa ushindi katika mbio za mita 800 akiweka hapa ushindi ama muda wa dakika 1 sekunde 44.78. Tukimalizia, Momanyi Jared aliweza kuweka pia ushindi katika mbio za mita 400 nukta hapa akiweka muda wa sekunde 46 nukta 12. Bila shaka mtazamaji, wacha tuangalie jinsi video zilivyokuwa. Hellen Obiri akiweka rekodi katika mbio hizi ama akishinda katika mbio hizi za mita 5000. Mambo yalikuwa kwaje? Na je, Hellen Obiri alisemaje baada ya mbio hizi? Shika hii.
Asante sana kwa sababu nimeweza kushinda. Hii ni mbio ya kwanza kuandaliwa hapa Kenya na so far nimeona season yangu iko mzuri. But sometimes tukikimbia hapa Kenya iko high altitude. Hatuwezi kukimbia time nzuri. But nimefurahia nimeweza kuwa mshindi. Sometimes ukikuja race ukikosa time, sometimes you win, it's good.
Bingwa wa dunia katika mbio za mita 5,000 Hellen Obiri, huyu pia anashindana katika mbio za 3,000. Huyu bwana Timothy Cheruiyot pia aliweza kutamba katika mbio za 1500 akitoa ushindi katika dakika 3 sekunde 34.31. Wacha tuone Timothy Cheruiyot alifurahi vipi, alizungumza vipi, maandalizi yake ni yepi baada ya mbio hizi za kufunga msimu.
The target for the
Ilikuwa mzuri ingawa sikuwa 100% because nilikuwa na hamstring, but niko na furaha leo nimewin nyumbani, nimefurahi hiyo win.
Bila shaka hao ni Wakenya ambao walikiwasha siku ya Jumamosi katika uga wa Nyayo. Hizi zilikuwa mbio za Kip Keino Classic ambazo ziliandaliwa mkondo wa 7 wa riadha za mabara humo nchini, mbio ambazo zilitajwa kwa ajili ya huyu gwiji wa riadha. Huyu ni Kipchoge Keino. Na bila shaka mtazamaji, tunaachana na mbio za Kipchoge hizi za Kip Keino Classic, tunaangaza sasa macho yetu katika anga za kimataifa. Tunatua pale jiji kuu la Uingereza, jiji kuu la London. Wacha tuangalie jinsi mambo yalivyokuwa. Eliud Kipchoge wengi walikuwa wanamtazamia, akapiga viatu ambavyo vilikuwa na bendera ya Kenya, lakini mambo ya kumwendea vizuri sana manake pale alimaliza katika nafasi ya 8, mbio ambazo wengi walikuwa wanatazamia kwamba huyu Eliud Kipchoge atatamba hatatamba. Lakini kabla ya kuangazia hii video jinsi mambo yalivyokuwa, jinsi nini kilimfanya sasa akamaliza katika nafasi ya 8 na huyu Mwabeshi bwana akimaliza katika nafasi ya kwanza, Kipchumba akimaliza katika nafasi ya pili, huyu ni Mkenya mwenzetu. Lakini wacha tuangalie matokeo kwanza, alafu tuje pale matokeo haya ya wanaume, mambo yalikuwa kwaje? Je, nani alitoa ushindi? Kama mwelekezo wangu Charles, sijui kama utanipigia pale kwenye televisheni moja kwa moja tuangalie matokeo ya mbio za London Marathon wanaume. Shura Kitata, huyu ni Mwethiopia. Huyu alimaliza miaka miwili hapo baadaye, alimaliza katika nafasi ya pili baada ya Eliud Kipchoge. Huyu Vincent Kipchumba alimaliza katika nafasi ya pili. Pale tuliona ushindani mkali katika dakika za kumaliza maliza, sekunde za kumaliza maliza, Kipchumba bwana akimenyana hali guu kwa guu na huyu Shura Kitata, lakini akamaliza katika nafasi ya pili. Sisay Lemma, huyu pia ni Mwabeshi bwana, akamaliza watatu ndani ya muda wa masaa 2 sekunde 05.45. Hayo yalikuwa matokeo ya London Marathon kwa wanaume. Kina dada, mambo yalikuwa kwaje? Wacha tuangalie matokeo ya kina dada bwana. Hawa wanadada pia waliwaka sana hapo Kenya, wakiwakilishwa vilivyo na Brigid Kosgei ambaye aliweka muda wa dakika wa masaa 2 ama saa 2 na dakika 18 nukta sekunde 48. Sarah Hall huyu ni Marekani. Huyu bwana aliweza kumpita Ruth Chepngetich zile hatua za mwisho mwisho, manake alitia fora zaidi hapa akimaliza nafasi ya pili ndani ya muda wa saa 2 dakika 22 na sekunde 01. Ruth Chepngetich huyo ni binti kutoka hapa nyumbani bwana, akamaliza watatu ndani ya muda wa masaa 2 sekunde 22 nukta, dakika 22 kunradhi na sekunde 05. Haya yalikuwa matokeo bila shaka ya pale London Marathon kwa wanaume na kina dada. Lakini ushindani hapa wengi walikuwa wanatazamia kwamba Eliud Kipchoge amerejea, anaweka rekodi. Kila Mkenya aliamka asubuhi mapema akamaliza mbio za kina dada, akangojea Eliud Kipchoge kuvunja rekodi nyingine, kuweka taji lingine la London Marathon, lakini haikukuwa hivyo tena. Wacha tuangalie jinsi mambo yalivyokuwa katika mbio za wanaume za London Marathon. Wanasema kwamba asiyekubali kushindwa basi si mshindani. Huyo ni Eliud Kipchoge akiweza kuelezea masaibu yake aliyofanya bwana kumaliza katika nafasi ya 8. Anasema kwamba alikuwa na tatizo la sikio lake la kulia likiziba kidogo na hakuweza kubalance, hakuweza kusimama wima, hakuweza kukimbia wima. Hili liki sababisha yeye bila shaka kurudi nyuma na kuachwa sana na wale wabeshi na Mkenya mwenzetu Kipchumba. Lakini wachambuzi wangu kwenye Zoom, wacha niwalete sasa moja kwa moja. Huyu ni Athanas Obango, shabiki mkubwa wa Arsenal, gwiji mkubwa wa soka, amecheza soka. Brian O'Neil pia yuko ndani, mchambuzi mkuu na fan mkubwa wa Chelsea. Obango, nikianza na wewe moja kwa moja, Kipchoge, wengi walikuwa na matarajio makubwa kwamba ataweka rekodi, kwamba atatoa ushindi, lakini kwa njia nyingine ama moja hapo, dakika za mwisho mwisho Wakenya wengi walikuwa tu machozi bwana.
Wajua marathon sio rahisi kukimbia, na marathon ni kulingana na historia ambayo iliyoko pale kwenye London Marathon, eh? Nafikiri Kipchoge, nafikiri kidogo miaka pia imeenda na pia ile pumzi za kukatika, maanake mwili pia na demand zake. Kwa hivyo wengi walitarajia atashinda, lakini ujue pia upinzani pia watu walitarajia kuwa kujitoa kwa Bekele itakuwa rahisi kwake, lakini huwezi jua kuwa baadaye kuwa kulikuwepo na huyu Kitata huyu ambaye anaonekana ni matata sana.
Shura Kitata
Pia vile alivyoanza ndio vile alimaliza. Ukiangalia katika mbio zote alikuwa very constant na speed yake, hakuweza kurudi nyuma, kuweza kusonga. I mean, alikuwa ile constant, ali maintain consistency katika ile mbio na alikuwa na speed yake kwa the last kick. Alafu ukiona ile strategy ya wale wa Ethiopia walikuwa wamemzingira yule Mkenya mwingine, kwa hivyo ilikuwa ni tactic kuwa wajaribu kucheza yule Mkenya mpaka dakika ya mwisho waweze kuwa Kenya.
Kipchumba.
Kwa hivyo Eliud Kipchoge tunashukuru kwa historia ambayo ameweka katika riadha, na tunasema kuwa pia wakati umefika pia labda aweze kusema kuwa labda mwili imekataa, roho itakubali, lakini mwili imekataa. Kwa hivyo pole sana kwa wale walioshinda, na Eliud Kipchoge nafikiri kwa sasa nafikiri pia ni muhimu pia sasa nafasi pewe watu wengine, manake mwili imekataa tunaona.
Nafasi ipewe watu wengine kama Vincent Kipchumba ambaye alimaliza katika nafasi ya pili. Lakini Brian O'Neill, sijui kama unanipata vema, kujiondoa kwake Bekele unahisi kwamba kulimpa kidogo Eliud Kipchoge kukamshusha kidogo ile mori ambaye alikuwa anataka ajitume, manake ushindani ulikuwa unakuwa mkubwa kama angeshindana na Bekele.
Naam, kuondoka kwake Bekele ndiyo ilimpa motisha. Kipchoge mwenyewe hata alipokuwa akitoka humu nchini alikuwa ametulia, alikuwa hana wasiwasi wowote, manake mbio hizi ni mbio ambazo anazizoea. Kwa hivyo alikuwa amejitayarisha vilivyo, lakini hali ikawa jinsi ilivyokuwa. Tuliweza kuona jinsi alivyoanza, alianza vizuri sana hadi katika raundi ya mwisho ambapo ilisalia tu hatua chache tu ndiposa tukaanza kuhisi kwamba huenda akashindwa kwenye mbio hizi. Kwa hivyo alikuwa amejitayarisha, hata ingawa mwenzake ambaye angempa upinzani mkali alijitoa kwa mapema, alikuwa bado amejiamini kwamba huenda akaweza kushinda katika mbio hizi. Lakini hali ilivyo, jinsi ilivyokuwa, manake katika michezo yoyote ile, iwe kandanda iwe mbio, kuna ule wakati ambapo mwili ndiyo inaweza kukataa jinsi tulivyoona. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba aliweza kutuwakilisha, na kilichonifurahisha ni kwamba hata licha kwamba alisema kwamba alianza kuhisi maumivu, alijikakamua kisabuni hadi akafika utepeni. Kwa hivyo hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba huyu ni shujaa, huyu ni mwanaspoti hodari. Kwa hivyo hata ingawa alikuwa na maumivu, akajitia ubwebwe hadi akafika pale mwishoni. Kwa hivyo ni kongole sana. Japo wengi sisi hatukutarajia kwamba huenda angemaliza katika nafasi ya 8, lakini tayari tunajua kwa sababu pengine alikuwa na maumivu. Kwa hivyo sisi tunasema kongole sana, ameweza kutuwakilisha vilivyo. Huyu ni jamaa ambaye ameweza kufanya mengi sana kuinua bendera ya nchi yetu. Kwa hivyo tunasema kongole sana mahali alipofika.
Obango, huyu Kipchoge anarejea nchini kwa kujiandaa kwa ajili sasa ya Olimpiki hizi ambazo ziliahirishwa hadi mwaka kesho. Unahisi kwamba ana uwezo wa kujiandaa vizuri na apige rekodi nyingine ama akiwashe tena katika Olimpiki za mwaka kesho? Obango, sijui kama unanipata vema.
Nafikiri muhimu kuwa ni lazima tuangazie kuwa labda kuna vipaji pia zinakuja, na lazima sasa tuangalie kuwa labda katika ile dream yake anataka kuona kuweza kuwa anaweza kuweza kushinda ile taji la Olimpiki. Lakini ukiangalia alivyokimbia na ukiangalia Marathon kidogo si rahisi, lakini wacha tumuombe kuna ile nguvu na ile hisia ile ya kuweza kushinda ile taji la Olimpiki. Tusikate tamaa na yeye, manake anajua yeye mwenyewe kulingana na mwili yake. Nafikiri labda ukiangalia labda mazoezi yake kidogo labda haikuwa bora kulingana kama vile alivyojitayarisha katika ile mashindano ya Ineos. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe atakaa chini angalie kama nitaweza ama siwezi, manake Olimpiki, taji la Olimpiki ni taji kubwa sana na ni taji ambalo kila mwanariadha anataka, yule wa masafa marefu anataka kuweza kuwa anaweza kuwa kulinyakua.
Zaidi.
Kwa hivyo siwezi sema Kipchoge ameisha, labda mara moja, labda kuteleza sio kuanguka. Kwa hivyo labda atakijiandaa vizuri, labda ataweza kupata medali ya dhahabu katika Olimpiki.
Unasema kuteleza si kuanguka. Patrick Wanjau, naambiwa kwamba umeshaingia jukwani bwana. Karibu sana. Tunazungumzia pale Eliud Kipchoge, lakini ujio wa Vincent Kipchumba, huyu Mkenya mzuri sana. Je, unawapa Wakenya matumaini kwamba atakapo sasa ondoka Eliud Kipchoge, huyu Kipchumba ndiye atachukua nafasi yake na hata kutamba zaidi ya Eliud Kipchoge?
Hey, thank you very much. Asante sana. Kuna watu tunawawekea ile inaitwa a lot of hope na kuwa tunawaenzi kabisa katika nchi hii, na mmoja wa wakimbiaji hawa ni Eliud Kipchoge. So lakini kwa Kenya inajulikana worldwide, hata sisi tunaringia hiyo ya kwamba Wakenya ambao wako nyuma ya Kipchoge ambao ni vijana chipukizi, bendera tutaipeperusha tu. I don't think ati kuondoka kwa Kipchoge Kenya itadidimia kwa hiyo masafa ya marathon, mbio zote tu, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo ina produce kila wakati star after star. Wakimbiaji hatutakosa, na inaweza kuwa hata si Vincent peke yake, kuna wengi ambao hawajaingia hiyo league at this time, lakini matumaini ya Wakenya yako tu Kipchumba lakini Eliud vile alishindwa jana, watu wengi walikuwa wamemwekea hope ya kwamba atagonga hii mara ya tano. But unaona vile tunasema miaka pia inakataa, sometimes miaka inakataa, umri na kushika, lakini bado si ati umekuwa mbaya, ni miaka tu inakataa tu. Unakuta kuna wengine hasa watakuja. Yeah.
Pale moja kwa moja tuachane sasa na hizi mbio za London Marathon, lakini kasi isalie ile ile mtazamaji. Wacha sasa tuangazie maandalizi ya Harambee Stars kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia. Bila shaka wachezaji ambao wanasakata soka ya humu nchini tulishuhudia bwana pale mara ya kwanza Francis Kimanzi, huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Harambee Stars, aliweza kutaja kikosi cha wachezaji 34, lakini akarejesha kwamba wachezaji Kenya Harambee Stars kizingatiwa kwamba watakosa wachezaji wane, wachezaji nguzo zaidi. Nikizungumzia Michael Olunga ambaye anasakata soka kulipa kule Japan, nikizungumzia bwana huyu Victor Wanyama ambaye ni nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars ambaye anasakata soka ya kulipa katika ligi kuu ya Marekani MLS kule Canada, Montreal Impact. Nikizungumzia Arnold Origi, nazungumzia Ayub Timbe. Hao ni wachezaji ambao walikuwa wazuri sana, walikuwa wanategemewa, lakini habari iliyoje, hawatakuwepo katika hii mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia. Hii ni kutokana na zile sheria ambazo zimewekwa na mataifa ama ligi ambazo wanapiga soka kule, kwamba iwapo watasafiri kuja Kenya bwana, baada ya kucheza zile mechi na baada ya kusafiri kule, itabidi sasa waingie karantini kwa siku 14, na hili italazimisha bwana wao kukosa mechi zingine. Hili litakuwa sijui pigo ama litakuwa vipi kwa timu ya taifa Harambee Stars, ambayo mechi hii ya kirafiki dhidi ya Zambia ni mojawapo ya maandalizi ya kuna kwamba wanamenyana vizuri, wanatoa alama zote tatu katika mechi ya kufuzu dimba la AFCON dhidi ya Comoros. Bila shaka mtazamaji, hayo ni kuhusiana na timu ya taifa ya Harambee Stars ambayo wachezaji humu nchini Ni kwamba wameingia mazoezini hapo jana Jumapili na wakapitia vipimo vya COVID-19 kulingana na taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya. Moja kwa moja tunaachana na maandalizi ya timu ya taifa ya Harambee Starlets. Kasi ni hiyo, mambo ni yale. Sasa hapa naingiza swali la siku. Swali la siku, mambo yatakuwaje? Itakuwa kwaje? Wacha kwanza niangalie swali la siku. Ni mechi ipi ambayo unahisi kwamba ilisisimua zaidi wikendi katika Ligi Kuu Uingereza? Ni mechi ipi ambayo ilisisimua zaidi wikendi katika Ligi Kuu Uingereza? Mtazamaji, tema madini yako, sema uliko, unatizama kipindi ukiwa wapi, na useme je, mechi ambayo ilisisimua zaidi, mechi ambayo ulifurahia zaidi na ilikushika zaidi katika Ligi Kuu Uingereza ilikuwa ipi wikendi jana? Ni wana Man United, ni wana Tottenham, ni Chelsea, ni City ama ni mechi ipi? Wewe kama shabiki wa timu hizo zote, changia kipindi, sema uliko, unatizama Fataki ukiwa wapi. Lakini moja kwa moja tunaanza na ligi hii Uingereza. Bila shaka, wacha tuangalie matokeo yalikuwaje, mechi zipi zilipigwa. Tunaanza na siku ya Jumamosi. Mwelekezi wangu Chalo, nzuri sana, tamu. Chelsea waliweza kutoa ushindi wa 4-0 dhidi ya Crystal Palace. Everton wakaweza kutoa ushindi wa 4-2 dhidi ya Brighton. Leeds United hawa ni wagumu sana, wameanza msimu huu mzuri sana, wametoka kule chini na wanaonyesha ukakamavu mkubwa sana, wanaonyesha kwamba sisi tumetoka chini lakini hapa hamtuwezi. Waliweza kuwakamata na kuwashika vizuri Man City asiponyoke, ila wakagawana alama 1-1 kwa kupiga sare ya bao 1-1. Newcastle United na wakatoa ushindi wa 3-1 dhidi ya Burnley. Hayo yalikuwa matokeo ya siku ya Jumamosi. Wacha tuangalie Jumapili mambo yalikuwa kwaje. Hii Jumapili ndio nasikia eti hapa ndovu kumula mwanawe, mambo yalikuwa magumu sana, wengi wakalala, wengi wakanyamaza, vilio vikawa vingi. Leicester City aliweza kuzabwa mabao 3-0 bila jibu. West Ham United akatoa alama zote tatu na kwenda nyumbani. Southampton akaweza kutoa ushindi wa 2-0 dhidi ya West Bromwich. Arsenali, Obango hoye, 2-1 mkawazaba Sheffield United. Wolverhampton wakaweza kutoa ushindi wa 1-0 dhidi ya Fulham. Manchester United, naona kwamba pale wameweka Manchester United, haya wakaweza kupigwa, kachabangwa, akashikwa pale na huyu mwindaji haramu Tottenham Hotspur pale ugani Old Trafford 6-1. Mimi kama shabiki United sijui ningelala wapi leo. Nimekuwa kimya sana, wenzangu wananiingilia kule nyuma, Deno Chalo, kwamba mbona uzungumzi, mbona lakini ndio hali ya kuwa shabiki na ndio soka, mpira udunda saa zingine. Aston Villa wakaweza kuwazaba Liverpool. Hii ilikuwa mechi ambayo wengi hawakutarajia matokeo kama haya, 7-2. Ilikuwa mechi ambayo wengi walistaajabu sana, ikiwa mara ya kwanza Liverpool kupoteza mabao 7 tangu mwaka 1963, historia ambayo bila shaka ni nzito sana kwa klabu cha Liverpool. Mtazamaji, hayo ndio matokeo ya siku ya Jumapili na Jumamosi. Wacha tuanze na wana Chelsea ambao waliweza kutoa ushindi wa 4-0 dhidi ya Crystal Palace. Tunaanza nawe shabiki mkubwa wa Chelsea Brian O'Neill. Ushindi kama huu unaonyesha kwamba Frank Lampard sasa amepata ule mfumo ambao anafaa kutumia msimu mzima. Na je, unahisi kwamba sasa hapa Chelsea wameshashika moto?
Kweli Lampard tutasema kwamba ingawa tuliweza kupata ushindi, ndiyo ilikuwa ushindi mtamu ambao sisi kama mashabiki wa timu hii tuliweza kutarajia kwamba tungepata ushindi, ndio.
Aha.
Lakini tatizo ambalo tumekumbwa nalo tangua msimu uanze umekuwa ni tatizo la safu ya ulinzi.
Mhm.
Safu ya ulinzi. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza ndio ninaweza kusema kwamba mkufunzi Frank Lampard ameweza kugonga ndipo, manake aliweza kupata ile combination mzuri kati ya kijana Thiago Silva wakishirikiana na Kurt Zouma.
Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa ni ushirikiano ambao kwa kweli ilikuwa ni dhabiti, na jinsi walivyocheza walionyesha mchezo mzuri.
Mhm. Aha.
Hawakuwapa nafasi wale mashambulizi wa ile ushambulizi wa timu hii ya Crystal Palace, kina Zaha,
Mhm. Mhm. Mhm.
wale washambulizi wa hatari hatari. Kwa hivyo hawakupata nafasi ya kuweza kupenya katika lango lile.
Aha.
Kwa hivyo kwa mara ya kwanza ndiyo nitasema Frank Lampard alifanya vyema.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa upande mwingine mimi sijakubaliana naye, manake mimi husema safu ya mbele pale ameweka, huwa mara nyingi anaweka mchezaji huyu Timo Werner katika upande wa kulia.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo anapotaka kupata Makali ya Timo Werner.
Aha.
Timo Werner mara nyingi anastahili kucheza kama lead striker, ndipo ataweza kupata mabao zaidi ili kuweza kumtumia vyema. Lakini utaona kwamba anamweka pembezoni kushoto. Inamtatiza sana, haijampatia nafasi ya kung'aa jinsi ambavyo wengi tungetarajia kumuona. Manake akiwa katika timu ya Leipzig kule alikuwa anacheza katika nafasi ya mbele. Kwa hivyo bado ni changamoto ndio, lakini ni kongole sana manake vijana walijituma. Tuliweza kuona jinsi alivyojituma kiasi cha haja Hudson Odoi ambaye amekuwa ikisemekana kwamba huenda atajiunga na Bayern Munich, lakini aliweza kujituma kweli kweli. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi nzuri ndio, kwa yoyote vile tuliweza kupata ushindi, na kwa mara ya kwanza mlinda lango ambaye tuliweza kumsajili Eduardo Mendy aliweza kupata clean sheet. Kwa hivyo ni kongole sana kwa vijana, ilikuwa ni mechi mzuri, mechi mtamu kweli.
Unasema kwamba hapa Eduardo Mendy, huyu kipa ambaye alisajiliwa kutoka kule Rennes Ufaransa, aliweza kusimama wima michumani, lakini akisaidiwa pale na kuta nzito la Kurt Zouma, na bila shaka huyu ni David Silva. Lakini kabla unaniambia kwamba twende break ha. Lakini kabla ya kwenda kidogo mapumzikoni, Obango, kwa haraka tutilia wino kuhusiana na huyu mlinda lango Eduardo Mendy. Kwanza vizuri, ameonyesha kwamba ndio anaweza. Kepa atapata nafasi kweli?
Nafikiri ni jambo la kushangaza, manake Frank Lampard mwanzo alikuwa hahitaji kumsajili goalkeeper, lakini kulingana na zile makosa yule Kepa amekuwa akifanya, na ukiangalia ile bei ambayo aliweza kununuliwa, goalkeeper wa aina hiyo ambaye ameweza kununuliwa kwa fedha nyingi mno, hafai kufanya zile era zile ambazo tunaona. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu, inaitwa kwa football tunasema unatafuta namna haraka uweze kuziba lile pengo. Kwa hivyo yule kijana Mendy, ukiangalia historia yake ni mchezaji ambaye ana bidii, mchezaji ambaye ukisoma historia yake ni mtu ambaye anajiamini sana. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye kidogo yule Kepa itabidi amsamehe, manake itabidi yeye akae angoje Carabao ama angoje chochote, lakini kwa ligi sasa itakuwa ni yule Mendy.
Eti hata itabidi angoje Carabao ama mashindano mengine. Kocha Patrick Wanjao, shikilia pale, manake tukirejea unaenda kutilia wino mara kwanza kuhusiana na Man City kukamatwa na pale Leeds ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza ligi kuu Uingereza baada ya kutoka katika daraja la pili. Mtazamaji, zidi kutuma jumbe zako, zidi kusema nasi, unaenjoy kipindi ukiwa wapi? Changia. Swali la siku ilikuwa ni je, ni mechi ipi ambayo unahisi kwamba ilisisimua wikendi? Ni mechi ipi ambayo unahisi kwamba ilisisimua wikendi jana? Tuma jumbe zako, na nikitoka mapumzikoni na anza na jumbe zako kuzisoma mbashara. Ni Fataki na Mikiki, usikwende mbali. Sana mtazamaji, karibu katika jukwaa la wote, jukwaa la wanaspoti wote. Manake mimi nilishakwambia kwamba mimi na wewe tukija pamoja tunafanikisha makuu viwanjani. Na bila shaka mtazamaji, kipindi cha kwanza tuliangazia yote katika riadha, tukaangazia hii maandalizi ya Harambee Stars kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia, na wanajiandaa pia kwa mechi ya kufuzu dimba la AFCON dhidi ya Comoros. Alafu tukaangazia sasa ligi kuu Uingereza, na nikakuuliza kwamba je, ni mechi ipi weekend ambayo unahisi kwamba ilisisimua sana? Na moja kwa moja acha nipitie jumbe zako ambazo umezituma pale kwenye Twitter, Facebook na bila shaka kwenye zile arafa. Nikianza na arafa ni kwamba ni Brian watching from Rironi, Kiambu County. Zebra FC walifanyiwa ile kitu, sisi kama Chelsea tuko on top. Anazungumzia kuhusiana na wana Man United, kichapo ambacho bila shaka sisi kama mashabiki tuliweza kupokezwa. Singer from Makindu, jana historia ilijengwa kwa kichapo cha miamba wa soka the Reds, but tupo kama mashabiki. Huyu anasema kwamba licha ya kichapo kutoka kwa Aston Villa wamesimama wima na wapo tisti kabisa kuona kwamba wanatetea taji la ligi kuu Uingereza. Nasikia Cavani alipiga U-turn pale Manchester baada ya kusikia hicho kichapo cha kweli. Huyu Cavani anakuja, we subiria pale, nitakuwa naangazia tetesi za uhamisho. Mwaka ni Sam Tush kutoka Makueni. Sisi wana Blues tuliangaa kusema kweli, Mazebra FC wa kule kiburi yao. Huyu anasema kwamba Zebra FC wa kule kiburi yao. Moja kwa moja ni Anes kutoka Migori, nafuatilia kipindi nikiwa Mokoro hapa na mzae Team Chelsea wote kabisa. Mbili za mwisho unatazama nikiwa Kabarnet, Baringo County. Kongole kwa timu yangu Arsenal. Kuna mwingine hapa anasema kwamba mimi ni Arsenal damu, Man U azidi kulaya. Ni Isaac Ooko Otuoma wa Gor Mahia FC, niko Bahati Nairobi. Wa mwisho ni Brian kutoka Makutano Mwala, Chelsea to maintain hope spirit ingawa timu zote ni moto zaidi. Kwa hisani ya Fataki na Mikiki, games za England huwezi predict nowadays. Liverpool must watch out when Mane Msenegal is not in squad. Still Salim Junior from Mariwa Muhoroni. Mtazamaji, zidi kutuma jumbe zako na kuhusiana na ubashiri. Huyu ameuliza, tutakuwa tunapiga ubashiri siku ya Ijumaa. Inakwanga sasa siku ya ubashiri. So unajua mechi zinashika weekend nzima. Sasa ikifika Ijumaa saa 7:30 hadi 8:30 wachambuzi wangu wanakuanga hapa jukwaa nzima kwa ajili yako kwa kubashiria. Sasa wewe kama mwekezaji mkuu unapiga keti chako alafu unakaa vizuri, unangoja sasa kuingiza mpunga moja kwa moja. Mtazamaji, nikisoma jumbe kidogo muda utatupa kisogo, naona ni nyingi zaidi, lakini zidi kutuma, zidi kusema nasi. Judith, nikianza moja kwa moja, hawa wana Leeds bwana, wamekuja na mvuto fulani, wamekuja na hamaki fulani, wamekuja na mori fulani, wanajituma zaidi, na weekend waliweza kuwashika na kuambia wana Man City kwamba nyinyi hamwendi mahali, mko nyumbani kwetu, hamwezi tupiga, hizi alama tunagawana. Wakapiga sare ya 1-1. Hili linatuma ujumbe gani kutoka kwa Leeds United kama klabu, kabla tuangazie City?
Kwanza nataka tu ku acknowledge kwamba tulikuwa tushasema before, Leeds wako kwa hii ligi sio kucheza bana, wamekuja kugusa mpira vilivyo wakiwa under Bielsa. Na naona kama hiyo mechi ilikuwa very good definition of Leeds venye wako, lakini at the same time tusikose ku acknowledge kwamba Pep aliweza kuhandle hiyo high press pia kivyake. Kama wenzake angekuwa amekula pia yeye saba kama wengine, lakini aliponea kupata hizo saba. So naona pia yeye aliweza kuhandle hiyo pressure pia kivyake. As much as Leeds na hiyo high press yao, naona venye wanakuja ndio, lakini competitions ni mingi sana, kuna FA, kuna Carabao, kuna hizo zote. Sasa shida yangu, concern yangu inaweza kuwa kama wanaweza maintain hiyo high press for the longest time hadi season, hata mid season, like half of the season by December. Wakiweza kumaintain hiyo high press na bado hawana depth ya squad, inaweza kuwa watakuwa prone to injuries ama wachezaji kuchoka. So bado naona patia time yao. Bado wako fresh in the league. I believe wako na hiyo psych hadi sahi, as we call it. Mi bado nangoja kuona, but the fact that Pep was able to contain your high press yao pia kivyake, as much as tunaona kuna vitu nyingi sana aliweza kumiss kwa hiyo game, naona ilikuwa very good expression ya team ya Pep Guardiola when it comes to defending such a game. Tunaona pia anaweza adapt to such play. Yeah.
Kwa upande mwingine, Obango, tumeona pale City wanaonyesha mchezo mzuri, lakini hiki kikosi si kikosi ambacho tulikuwa tunasubiria kionyeshe matokeo kama hayo, kionyeshe mchezo kama huo. Kidogo pale wameshuka kidogo kikaso, wameshuka kidogo kwa mashambulizi yao, wameshuka kidogo katika safu ya kati na nyuma, haswa nyuma. Tunazungumzia Ederson, huyu kipa aliweza kusaidia sana, akaweza ku save zile mashuti ya Rodrigo na Bamford kutoka pale Leeds United. Unazungumziaje kikosi cha sasa hivi cha Manchester City ambao wengi wanatazamia kwamba wangewapa kibarua wana Liverpool kwa kutetea ama kwa kunyakua kombe la 2020 na 2020 2021?
Mwanzo ukiangalia ile timu ya Leeds ni timu ambayo ukiangalia ni all round team na wako na ile Italian discipline ambayo ni tunaita catenaccio katika coaching.
Aha.
Italian discipline huwa ukiweza kuiadapt vizuri ni ngumu sana timu kuweza ku break down ile defense na ile midfield. Utaona kuwa yule Marcelo Bielsa alikuwa you start defending from the front. Unaanza kuangalia kwa ile pressing yao ilikuwa nzuri sana, walikuwa wanaweza kuwazuia wale. Unajua katika high pressing ukimnyima yule jamaa nafasi ya kupiga zile touch kuondoka katika eneo lake, inakuwa ni vigumu sana. Timu nyingi huwa zinachanganyikiwa. So unapata pressing yao ilikuwa very systematic, na katika historia ya Italian coaches tunajua When it comes to defending wako very very good katika tactics za kuweza kuzuia mpira isivuke ng'ambo nyingine. Kwa hivyo naweza Leeds ni timu ambayo watu waweze kuiangalia sana. Na Man City kawaida tumeweza kuona kuwa hata mechi za hapo mbeleni kuwa waliua wakipigwa high pressing huwa kidogo huwa inawachachia. Naona mara mingi niliona wakicheza na Liverpool, yule Klopp anajua kuwa hawa jamaa if you shut them early utawawahi kabisa, manake unawanyima wale kina De Bruyne nafasi ya kupata mipira na nini. So utapata kuwa Leeds walikuja, yule Bielsa ni coach mzuri sana na anajua nini anafanya na ukiangalia kuna the right players ambao wanamuelewa, players ambao wametoka naye katika kule championship. Kwa hivyo wanaelewa philosophy yake, kama tukianza tukipoteza tunaanza kudefendia wapi. So ni timu ambayo usione Man City ni kama walikuwa hawawezi, lakini vile walilemewa kabisa katika ile tactical approach ya ile mechi, ndio unapata kuwa Leeds kidogo walikuwa hata wafunge mengi sana, wafunge mabao mengi sana, lakini ni bahati hawakuweza kuninio.
Obango, sijui kama nikianza na Brian O'Neill, sijui kama utanitemea mate kwamba mbona nimekuruka nikaenda kwa Brian O'Neill kuzungumzia hii, lakini Arsenal waliendeleza msururu wao wa ushindi kwa kutoa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Sheffield United. Ushindi huu unauzungumzia vipi Brian O'Neill? Kabla nije sasa kwa wengine, alafu Obango sasa huyu shabiki wa Arsenal.
Safi sana. Mechi ya Arsenali Devi, kusema kweli ndasema kwamba Arsenali waliponea, manake ilikuwa ni mechi ngumu. Ndio, Sheffield ni timu ambayo si kwamba ni timu ambayo tumeweza kuona kwenye ligi akifanya mambo yake. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi ngumu. Uliona jinsi walivyokabiliana na Arsenali, nusura wapate bao watoke sare ama wapate ushindi, lakini hali ikawa jinsi ilivyokuwa, tukaona kwamba Arsenali ndio walikuwa na class. Arsenali ni timu ambayo kusema kweli msimu huu wameweza kuonyesha kwamba wana ile tiki-taka, wako katika class nyingine kushinda baadhi ya timu ambazo zimeingia katika ligi ikiwemo Sheffield United. Kwa hivyo mechi hii kwangu mimi ilikuwa ni mechi mzuri sana, ndio manake hatukushuhudia mabao mengi sana. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi ambayo Arsenali nusura washindwe ama watoke sare. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni tactical kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ilikuwa ni baadhi ya mechi tu ambazo zilikuwa nzuri katika weekend.
Obango, angazia hii mechi kabla nije kwa Wanjau, tuangazie mechi kati ya wana Man United kichapo chao bwana.
Kabla huyo Brian, bao la kwanza la Arsenal alijua touch zilipigwa ngapi? Ilivunja rekodi ya matachi ya kufunga bao. Sasa kuponea ilitokea wapi? Yeye ashukuru alipata mnyonge akamfunga bao 4.
Ndiposa nikasema kwamba ilikuwa ni tactical.
Lakini ukiangalia ile mechi
Ndio ilikuwa bao nzuri, wengi tulishuhudia. Ndiposa tukasema kwamba ilikuwa very tactical match.
bao kama hizo zinafungwa na Arsenal, sio timu nyingine bana. Bao za kubuild up na kufunga. So, hakuna mambo na kuponea. Tulicheza, tuliongoza mabao 2-0 mpaka dakika za mwisho tulilegea kidogo, lakini ukiangalia tactical discipline yetu inarudi, defensive discipline yetu inarudi, tuna defend vizuri kama Arsenal. Kwa hivyo ni mechi ambayo Sheffield United pia unajua ni timu ambayo haijashinda. Kwa hivyo pia lazima wangejikakamua wang'ang'ane, lakini pale ni Emirates bana, wajua ukitazama kule kando utaona ndege, utashtuka nini, wajua sasa mambo ndio yalikuwa magumu kwao, lakini Sheffield United waliweza kuja kwa vishindo dakika za mwisho na wakaweza kutupatia wakati mgumu, lakini muhimu ilikuwa ni kutafuta point 3, tulizipata na tuna move on kwa the next stage.
Wengi akiwemo Patrick Wanjau na Judith Macharia wanasubiria hii kuizungumzia kichapo ambacho walipokezwa ugani Old Trafford kutoka kwa hawa, bila shaka nizungumze ama nisizungumze, kutoka kwa Special One Jose Mourinho, timu ya Tottenham Hotspur ikiwapokeza kichapo 6-1. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa pale Old Trafford, alafu tuje Judith jiandae, Patrick Kawima. Kwanza mambo yalivyokuwa bwana. Sawa.
Mambo yako sawa kule nyuma? Aha. Sasa Wanjau, tilia wino kuhusiana na huku kushindwa kwa wana Man United bwana.
Unajua kwanza mimi niko kwa injury list. So timu ilikuwa inacheza bila wachezaji wengi, hata mimi mwenyewe. Lakini ni history wali make. Tottenham wali make history kutoka 1972 hakuna timu imepiga Manchester bao 2 kwenda juu at Old Trafford. Na mimi nilikuwa na travel from Nairobi.
Hiyo ni historia gani?
I thought nini mwenye anatangaza kwa radio alikuwa ananienjoy. Nafikiri ni radio yangu ilikuwa mbaya. Nikashuka kwanza Naivasha nione hiyo mechi ndio nielekee na safari yangu ya Nakuru. So wakati nilikuta ziko bao 4, I really wanted to find out. Hiyo red card ilichangia kakitu.
Sawa sawa.
Ilichangia sana kwa sababu nilirudi kuangalia hiyo kwa nini tunanyoroshwa namna hii. Nikasikia hata nimekuwa mgonjwa tayari. Ilikuwa kichapo yenyewe, ilikuwa kichapo yenye unakubali. Nilikuwa na huzuni sana wakati nilikuwa naenda kulala, lakini baadaye asubuhi nikakuta dawa ya corona ilipatikana. Wakati nilikuta Liverpool wamenyoroshwa hata
Hapo kitazidi tu.
Saba bado.
kutuliko, nikasikia roho imerudi, imerudi. Nikaona we will not walk alone in this journey.
Judith, unazungumziaje haya matokeo ya United kabla tuangazie sasa Obango? Najua kwamba anataka kutushambulia vilivyo.
Kabisa, hata najitayarisha kumsikiza tu. Kwanza hiyo mechi, kuanzia tu na hiyo red card, naona kama si ati kujitetea, lakini kusema tu ukweli, haikuwa deserved in that situation. Ref angeact more logically. Alafu pia as much as tunaweza sema kulikuwa na red card, bado ukiangalia venye wachezaji wenye walikuwa wanacheza, hakukuwa na hiyo motivation. At the first say 15 minutes watu walikuwa nadhani tungeweza kurudi after tulipata hiyo penalty ya kwanza, tukadhani hii mechi tumebeba bana. Kumbe hatujui bana. Lakini again our defensive problems zimekuja kujionyesha kwa hiyo game. Bailly amejioverwork yet again. Clearly tunaona mbona anapata hizo injuries zake yet again, nimeinsist. But at the same time tunaweza blame venye tactical approach ya Ole ilikuwa. Hiyo team yenyewe kusema ukweli, ungeona hiyo lineup ungesema hii ni lineup ya kuchapa hata washikanishe hiyo Liverpool na hiyo Arsenal ya saa hii zote. Ni team za kunyoroshwa. The lineup itself ilikuwa poa sana, lakini ukiangalia venye mechi yenyewe haikuwa ina reflect the lineup na the attack yenye ilikuwa inafaa kukuwa ina showcase kwa hiyo game. Also kuna hii substitute Ole alimtoa Greenwood akamuingiza Van der Beek, na clearly tulikuwa tunaona the problem hapo, Pogba hakuwa na feel alikuwa effective kwa hiyo game. So naona kama some decisions, hiyo ilikuwa decision making game. Probably tungeavoid hiyo lineup, but hakuna vile tungeavoid hiyo loss. Maybe tungeweza kupata maybe 3-2, 3-1, lakini bana 6. But venye tu Patrick Wanjao amesema, we'll never walk alone.
Ndio matokeo tu.
Hao walitushikilia mkono, hata sina maumivu anymore.
Obango, sababu ya muda bwana, tilia haraka kwa haraka, alafu pia uzungumzie kuhusiana na Liverpool kwa haraka. Kichapo cha 7-2 kutoka kwa Aston Villa. Haraka tu, alafu nije kwa pale O'Neil kwa haraka, alafu niangazie tetesi mbio haraka.
Nafikiri mwanzo ni pole sana kwa wana Manchester United. Manake mimi hiyo siku nilikuwa na raha sana, manake wakati walipopata penalty ya kwanza niliweza kuona ni kama labda, wajua penalty tushajua tradition, penalty inaenda wapi. So tushajua ile tradition. So wakati Tottenham walivyosawazisha, mimi nilitafuta kijiti, nikawa sasa niko ready kuvunja. Wakifunga bao navunja jiti moja naangusha chini. Sasa baada ya mechi nilivyohesabu zile vijiti nikapata vijiti ni 6. Kwa hivyo bao zimefungwa 6. Kwa hivyo Kina Judith wasilete visingizio ati red card, red card ni sheria ya mpira. Kichapo tulisema ni kichapo cha First Lady. Kwa hivyo kama utataka mengi labda utakuja inbox na kueleza kichapo cha First Lady kinakaa vipi. Manchester ni timu ambayo tunasema kitumbua kiliingia mchanga, ikawa sasa hakuna cha ziada. Ilikuwa ni kusalimu amri. Dakika ya mwisho pia wakapeana penalty, maanake wamezoea kuona penalty zikipigwa. Sasa ilibidi wapeane penalty nyingine ndio iweze kupigwa waone penalty, maanake wamezoea penalty sana.
Asante. Sasa
So ilikuwa ni mwanzo penalty, mwisho penalty, lakini pole kwao, manake ndio hali ya mkeka, hali ya jamvi. Liverpool pia walipata vile vile.
Safi safi Obango, shukran sana manake hapa mwelekezo wangu ananiambia kwamba ondoka, muda umetupa kisogo, lakini mwelekezo wangu sijui kuna utaniruhusu tu kidogo nizungumzie. Cavani ashaingia huku Man United pale. Katika uhamisho mwingine ni kwamba pale Telles ameshaingia United. Kule kwingine hawa wana Arsenal bwana wamemchukua nani? Thomas Partey. Hizo ni tetesi za uhamisho moja kwa moja pale Traore, Thomas Partey, Theo Walcott, Ruben Loftus-Cheek ni baadhi tu ya tetesi za uhamisho ambazo tulikuwa tumekutengea, lakini muda nao katupa kisogo sana. Brian O'Neill bwana, shukran sana kwa kuwa nasi. Athanas Obango, shukran sana pale kwenye Zoom. Patrick Wanjau kocha, shukran sana. Judith Macharia, shukran sana kwa kuwa nasi, tunawapenda sana. Siku ya Ijumaa, si mnajua hili ndilo jukwaa tunalipiga zaidi ya bora bwana.
Kama kawa.
Shukraneni sana majamaa.
Nashukuru.
Asante sana mtazamaji, nawe ni kushukuru vipi.
Obango.
Siku ya Ijumaa tunalipiga tena saa 1, saa 7:30 hadi 8:30 tunaliwasha, na haya yote ni ndani ya Fataki na Mikiki. Na Jona mwenzangu pale Eric Mnene anajiandaa kwa ajili ya kukupasha habari ambazo zimejiri siku nzima. Usikwende mbali, usikwende pale kwingine, manake hapa Ebru ndiko kitovu kikuu cha habari, burudani na michezo. Naitwa Davis Mberia, kwa na usiku mwanana. Ijumaa ndio siku kamili mitandaoni, tukutane. Kwa heri.